Sababu utaondoa kilio ndani yao, na Mungu wetu wa mbinguni utawapa kufurahia ndani yako, na mwisho Baba utawapea uzima wa milele. Hakika Mungu wetu wa mbinguni, asante ni kwa sababu ninaamini ya kwamba Mungu wetu wa mbinguni, kila mmoja anapoenda kutoka mahali hapa atafahamu vizuri ya kwamba unamjua. Na Baba yetu wa mbinguni, watakaotaka kubadilika, Baba, katika jina la Yesu wabadilishe. Baba, wale ambao wanataka kuinuliwa katika hali ya kuishi maisha ya kukupendeza, Mungu wetu wa mbinguni, tenda hivyo. Watu wa jamii hii, Baba yetu wa mbinguni, wabarikiwe, na zaidi sana ambao Mungu wetu wa mbinguni wanalia wafarijike katika mkono wako wa neema, na Mungu wetu wa mbinguni wainue kufahamu ya kwamba Baba yetu wa mbinguni unawapenda, na katika upendo wako Mungu wetu wa mbinguni utawafadhili na kila jambo. Asante Baba, ni kwa ajili ya neno lako. Mungu wetu wa mbinguni, tenda ishara kwa ajili ya kila mmoja. Wote tumesimama kukupea heshima Baba, tukisema ya kwamba Baba wastahili. Tuombea walimu wetu katika nchi yetu ya Kenya. Mungu wetu wa mbinguni, kumbuka katika jinsi ambavyo wanahitaji. Na Baba, guza wale ambao ni viongozi. Tuombea nchi yetu ya Kenya na mambo ya kuchafuka huku na huku. Katika jina la Yesu Baba, ponya nchi yetu. Mambo ya vifo Mungu wetu wa mbinguni ondoa. Mambo ya accident Baba wetu wa mbinguni ondoa. Baba, tetea nchi ya Kenya. Baba, tetea kijiji hiki. Baba, tetea vijiji vyote vya nchi ya Kenya. Mungu wetu wa mbinguni, watu wengine wanadhulumu watu wako. Baba wetu wa mbinguni, waangalie ukiwa mbinguni na ukatenda ishara, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Baba, hujawahi kushindwa, ni kwa sababu mambo yote Baba una uwezo, na naamini ya kwamba Baba utatenda ya kwamba ukaitwe Mungu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Na Mungu atubariki sisi zote.
Mwabete khugasi bosi.
Tushangilie Yesu kwa sababu anatupenda. Ambia mwenzako ninaenda kubadilishwa na Yesu.
Bola wacho nza kulinga nende ya Nyasaye.
Amen.
Amen.